Ni matumaini yangu buheri kabisa na kusalimu na kukaribisha kwa mara nyingine wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Red Pro Media. Langu jina ni Nyika Jiela Ilinga Finest Fadhili Marco Nyika. Wahenga kama walivyosema, asiye nacho hata kile kidogo hunyang'anywa, aliye nacho basi kile kingine anaweza kuongezewa maradufu. Siku ya leo mcheza kwao hutunzwa zaidi. Tupo ndani ya mkoa wa Kigoma, tumekutana na moja ya nguli wa soka lejendali, fundi kweli kweli wa kabumbu, si kucheza tu mpira lakini hata kufundisha kwa nyakati tofauti tofauti, akiwa amehudumu kwenye majukumu ya kitaifa na ya vilabu. Naye si mwingine, tunaungana naye hapa ajitambulishe sanjali kabisa kwa jina lake mahususi kabisa, yeye anaitwa nani, ni mzaliwa wa wapi na profaili yake ni ya aina gani? Coach, karibu sana.
Asante. Habari za kazi?
Bwana ni njema. Watu wanataka kufahamu nazungumza na nani?
Unazungumza na coach Habib Kondo. Yes.
Coach Habibu Kondo ni mzaliwa wa wapi?
Mimi mzaliwa wa Dar es Salaam, ni Mzalamu kabisa nje na ndani. Yes.
Sawa, Habibu Kondo ni mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini wewe ni mchezaji wa dhamani wa vilabu kadha wa kadha. Watu wanataka kufahamu historia yako ya soka mpaka hapa ulipofikia,
Historia ya soka tukitaka kuiweka yote hapa kipindi hakitoisha. Kwa hiyo labda tufupishe fupishe tu.
walau kwa ufupi tu coach.
Hapa tutamaliza saa 4 usiku hichi kipindi. Mimi mara mwisho nilicheza Mtibwa Sugar. Ndio timu yangu ambayo nilimaliza mwisho, lakini huko mwanzo huko nilishacheza matimu mengine mengi tu. Zamani unajua kulikuwa kuna timu moja ya shirika la reli ambayo ilikuwa iko Morogoro pale inaitwa Kiboko ya Vigogo, tulicheza pale. Tulicheza kwenye timu hapa ni Afrika, tulicheza Tanzania Stars. Kwa hiyo mwisho nikaenda kumaliza Mtibwa Sugar.
Habibu Kondo, mara kadhaa umekuwa ni kocha chini ya miaka 18 ya vijana. Mafanikio yako makubwa zaidi kwa nyakati tofauti mpaka ukawa mwalimu wa Mtibwa Sugar pia mara kadhaa, unahisi kwa wachezaji wa zawa ambao wanacheza na kuja kuhudumu katika vilabu tena wakawa ni makocha, unahisi nini ambacho kinafanyika ambacho watu wengi hawakifahamu?
Kwanza ukocha kwanza ni kipaji unajua, mbali ya kuingia darasani. Maana ukocha pia ni talent. Baadaye unatakiwa lazima uingie darasani ndio uwe kocha. Na wacheza mpira wa muda uliopita wengi wanakuwa walimu kwa sababu bado wanataka kudumu katika mpira. Na kwenye kucheza mpira ni mchezo wa muda. Age fulani ikishafika huwezi tena kucheza. Kwa hiyo ukitaka kudumu kwenye mpira lazima uingie huko, aidha uingie kwenye administration au uingie kwenye technical bench kwamba uwe kocha au nafasi nyingine yoyote, ndio utaendelea kuwepo kwenye mpira. Ndio maana unaona wachezaji wengi waliomaliza kucheza sasa hivi wapo kwenye nafasi ya ukocha kwa sababu bado wanataka waendelee kuwepo katika mpira.
Wewe ni mchezaji mwandamizi wa zamani kidogo, nyakati kadhaa zilizopita. Unahisi wachezaji, kaliba ya wachezaji ambao tunasema wa sasa hivi na wachezaji ambao mlicheza nyuma kidogo miaka ya 1900 huko na hawa ambao wamekuja mwaka ya 2000, unahisi katika makuzi ya soka wana fight kama ambavyo nyinyi mlijipambania au kuna sintofahamu?
Unajua kila kitu kina time, tukitaka kufananisha muda ndio maana hapo tunakuwa tunapingana pingana sana na watu wengi. Kila kitu kina muda, sisi tulikuwa na muda wetu na wao wana muda wao pia. Kwa hiyo sisi kipindi ambacho sisi tunacheza ilikuwa tofauti na sasa hivi. Sasa hivi vitu vingi unajua vimebadilika. Sasa hivi football ni science tofauti na zamani. Kwa hiyo kuna mambo mengi yamebadilika. Kwa hiyo ukitaka kuangalia wao wafanya kama sisi tulivyokuwa tukifanya, vitu vingi tutakuwa tunawakosoa. Lakini hata wao pia wangekuwa wanatuangalia sisi tulivyokuwa tunafanya, pia nayo kuna vitu vingi wangetukosoa. Kwa hiyo kila kitu kina time. Mpira duniani ndivyo ulivyo, walipokuwa wanacheza kina Pele, kina Diego Maradona tofauti na walipokuwa wanacheza kina Messi, na kina Messi nao wanaanza kuondoka tofauti na watakapokuendeleza mpira kina Haaland. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa muda, muda wako na kuna kitu kingine kitaingia. Hapa tulikofika sasa football ni science. Kwa hiyo inahitaji lazima uende nayo huko. Ndio maana mpira sasa hivi unategemea zaidi technical staff ama technical bench ndio unategemewa zaidi sasa hivi na wacheza mpira kuliko wao wenyewe.
Mara nyingi sana watu wamekuwa wakijiuliza kwa mantiki ya kwamba makochi mara nyingi wao walio wengi zaidi wanakuwa wameshacheza mpira, wachache sana ambao wanakuwa wamechukua mafunzo ya moja kwa moja ya ukocha darasani. Unahisi Kuna uwiano hapo katikati kati ya aliyecheza na kufundisha mpira au aliyechukua moja kwa moja elimu ya darasani?
Wataalamu wenyewe wanasema waliocheza mpira wana nafasi kubwa sana ya kuwa makocha bora, kwa sababu muda mwingi wameishi katika mpira, ni mpira ndio sehemu yao ya maisha toka mdogo anacheza. Unajua mtu akishacheza mpaka anakuja kuondoka katika mpira kwenye uchezaji anaweza akachukua takriban miaka 30 au miaka 25. Yeye yupo katika mpira. Kwa hiyo akitoka pale akiingia kwenye nafasi ya kusoma sasa coaching, inakuwa nyepesi sana yeye kuwa mwalimu mzuri, kwa sababu kishafundishwa na walimu wengi sana huko nyuma. Na kuna mambo mengine alishayafanya yeye kiwanjani, alishafanya makosa, alishafanya mambo mazuri. Kwa hiyo ile ni njia fupi sana kwa yeye kwenda kumfundisha mchezaji ambaye yuko naye kwenye kiwanja chake cha mazoezi. Kwa hiyo hata wataalamu wenyewe wanasema waliocheza mpira wana nafasi kubwa kuwa makocha bora duniani.
Sawa, timu ya taifa ya Tanzania pia ni miongoni mwa wachezaji kadhaa ambao umehudumu ndani ya kikosi hicho. Mara kadhaa ingia toka, ingia toka, lakini si hapo tu, mara kadhaa pia umeweza kucheza kwenye vilabu. Mara yako ya kwanza kuitwa kwenye timu ya taifa, lakini pia mara yako ya mwisho kusema sasa rasmi sasa sitalitumikia taifa kwa uzalendo tu, si kwa maana kwa ubaya. Unahisi wewe ulijisikiaje?
Kwanza mimi nikitaka kuzungumzia timu ya taifa huko nitakuwa nimeenda mbali sana, nitakumbusha mambo mengi. Labda niwazungumzie watu waliocheza timu ya taifa, kwa sababu mimi mwaka wa kwanza kuitwa kwenye timu ya taifa naitwa kwenye timu ya vijana under 20. Hiyo ndio timu ambayo nilikuwa ya kwanza kuitwa, na wakati naitwa kwenye timu ya vijana nilikuwa na safari ya kwenda Uarabuni. Kwa hiyo mimi nikakaidi kwenda kwenye national team, nikaenda zangu Uarabuni. Kwa hiyo tokea hapo nikawa kama vile nimekuwa kama niko against na viongozi ambao wa Fati kipindi kile ambapo sasa hivi ni shirikisho. Kwa hiyo baada ya hapo sikuwa napata tena nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa, lakini nilidumu zaidi katika vilabu.
Okay. Sawa, katika kudumu kwenye vilabu wapo ambao watu umecheza nao kwenye hivi vilabu. Umaarufu wako, wenzio, maisha nje ya soka unayozungumzaje binafsi wewe?
Maisha nje ya soka ni maisha ya kawaida tu, ambapo wakati unacheza soka unajua itafika time utaacha kucheza mpira na maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo ukiwa unacheza soka na ukiwa unajipanga kwamba kuna muda wa kumalizia ni kuwa mkubwa zaidi kuliko muda ule ambao upo katika soka. Unajua mpira unacheza muda mchache sana. Mpira labda unaweza kucheza labda uko chini ya miaka 17, baada ya hapo utaweza kucheza kama miaka 10 hivi. Kwa hiyo mpaka utapofika kwenye miaka 30 huko unaona kabisa sasa ni time yako ya kuondoka katika mpira. Lakini nje hapo unaona kuna maisha marefu zaidi kuliko ambayo hayo ushaishi katika mpira. Kwa hiyo lazima ujipange kuona baadaye nitaishi vipi. Sasa ndio matokeo yake ndio nilitangulia kusema hapa, ndio maana wachezaji wengi waliotoka kwenye kucheza bado wanataka kuishi kwenye mpira, ndio kila mmoja anapambania nafasi ambayo ataendelea kuishi kwenye mpira, aidha awe kwenye administration au awe kwenye technical bench, ndio maisha yaweze kuendelea, kwa sababu sio rahisi sana mtu kutoka katika maisha ya mpira alafu ende kupata ajira sehemu fulani, inakuwa kitu kigumu sana. Yes.
Ugumu wa makocha, makocha wanaajiliwa ili wafukuzwe. Shai kupita Mtibwa Sugar, ukapita KMC, nyakati tofauti tofauti watu wameweza kukuona. Unahisi kwa uhalisia makocha ambacho huwa kinawagharimu ni fitna ya wachezaji, kocha wamekuchoka, au ni utawala kuto kukuhudumia vile ambavyo unapaswa, au kocha tunakuwa umeshachoka maisha ya klabu hiyo ambayo unaitumikia?
Ni vitu vingi tu, vyote vipo ndani yake, vyote vipo ndani yake. Kwa sababu mimi najua kwenye Premier League timu ya kwanza kwenda nayo kwenye Premier League ilikuwa Azam. Azam Football Club mimi ndo niliipandisha kutoka ligi ya mkoa mpaka Premier League. Na mimi ndo nilikuwa assistant coach wa kwanza pale Azam kwa wazungu wote waliokuja. Mimi mzungu wa mwisho niloachana naye alikuwa Stuart Hall. Nilifanya naye kazi miezi 9, mimi nikaondoka kwenda zangu Coastal Union. Lakini walobaki wote kina Santos, kina Amrini Tamaa, wote wale mimi ndo nilifanya nao kazi pale Azam. Na Azam ni timu ambayo mimi mwenyewe nilichukua mgongoni kutoka ligi ya mkoa mpaka kwenye Premier League. Mimi ndo nilikuwa head coach pale. Na lakini situation ya mimi kuondoka pale, yani huwezi kuijua kwa nini niliondoka. Kwa hiyo mambo mengi sana kwenye nafasi za ualimu. Nyingine unaweza usilizike na mkataba mpya ambao unaenda kupewa. Nyingine unaweza kuwa umefanya vibaya, maana performance yako haikuwa nzuri kwenye mashindano. Kwa hiyo viongozi hawezi kustahimili kukaa na wewe. Kingine labda mwalimu unakuwa mkaidi kusimamia zile principles za kazi yako. Na hapo ndo sehemu kubwa sana ambapo walimu wa Tanzania wanapambania na sehemu kubwa huwa wanafeli. Unaona, viongozi wanataka wajimilikishe kila kitu ambacho wewe mwalimu unatakiwa ukifanye. Na ukiangalia kwenye kazi yetu haituruhusu kwenda huko, kwa sababu mimi professional yangu, mimi coach, wewe kwenye administration huwezi kutaka kuni drive mimi tena ili nitoke kwenye principles za kazi, haiwezekani. Lakini viongozi wengi wa Tanzania wanaweza kukupeleka kwa sababu 90% ya viongozi ambao wanaongoza mpira Tanzania hawana hicho wanachokijua katika mpira. Sasa hiyo ndio shida. Na ndio maana utakuta makocha wengi sana wanapata matatizo na viongozi, kwa sababu timu nyingi hasa Tanzania ni timu za taasisi. Kwa hiyo taasisi, mtu akishakuwa mtu mkubwa tu kwenye ile taasisi, basi yeye ndo anakuwa kiongozi mkubwa. Awe ana interest ya mpira hana, awe anacho anachokijua kwenye mpira hamna anachokijua, yeye ndo atakuwa top. Kwa hiyo ni rahisi kufanya maamuzi yoyote katika timu kuhusiana na kocha. Hilo ndo tatizo kubwa la mpira wetu nyumbani hapa.
Suleiman Matola, Mecky Maxime, Charles Boniface Mkwasa Master na makocha wengine kina Mohamed Abdallah Bahalesi walikuwepo. Saizi wameibukia makocha vijana kama kocha wa KMC, kocha aliyekuwa KMC, lakini pia sasa hivi kocha JKT Tanzania, wanaendelea kuwepo na kuwepo. Kwa mazungumzo yako na nukuu kwa mantiki ya kwamba vitu vingi sana vinakuwa vinafelishwa aidha na vitu ambavyo vipo ndani, mtu ambaye anaweza kawa anaujua mpira haujui mpira. Wewe binafsi unawazungumziaje makocha ambao wana uthubutu, unawatakiaje maneno ya kwaheri kwenye vilabu vyao?
Cha kwanza mtu kusimama kwenye principles za kazi yako, kwa sababu hiyo ni professional yako, umekaa darasani. Kwa hiyo mtu hawezi akakwambia 2 mara 2 12. Haiwezekani, wakati wewe jawabu unalijua. Kwa hiyo wewe simama katika ukweli, usisimame katika mashaka mashaka kwamba nikisimama katika ukweli nitaondolewa kazini. Bora uondolewe kazini, lakini watu wajue misimamo yako, umeisimamia kazi yako na unalinda kabisa hiyo profession yako. Kwa hiyo mpira wa Tanzania makocha wengi wanakuwa wako dhaifu. Kwa hiyo udhaifu ndio wakati mwingine unawaharibia kazi, wanaonekana hawawezi kufanya kazi. Mimi KMC niliondoka, swala la kwanza kabisa lilofanya niondoke ni hilo, kusimamia misimamo yangu ya kazi. Ahmad Ali alikuwa assistant wangu pale KMC, mdogo wangu kabisa, na tuna ushirikiano mkubwa sana mimi naye, ambaye sasa hivi yuko JKT Tanzania. Alikuwa assistant coach wangu pale KMC, na niliondoka kwa sababu hiyo kiongozi tu anahitaji wachezaji hao lazima wasajiliwe hata kama hawana uwezo kiwanjani, kwa sababu yeye bosi kwa interest zake tu au labda kwa kuona kwamba huyu jamaa yangu lazima awepo hapa kwa sababu hapa kuna maslahi, basi huyu lazima awepo kwa sababu yeye mkubwa anajua lazima hilo jambo litakubalika. Lakini mimi sio miongoni mwa makocha hao, na ndio maana naona misimamo yangu inaniweka sana nje ya kazi, kwa sababu mimi unapokuja kunihitaji niende kazini kwako, lazima ule mkataba wako tutakaa tujadili upya, na mimi niweke mambo yangu ambayo nayaona haya yatanilinda kwenye kazi yangu. Sasa mimi maneno yangu au ushauri wangu kwa makocha wa Tanzania, tusimame kwenye principles za kazi, tusiumbishwe umbishwe kwa sababu ya maisha, kuona kwamba nikisimama kwenye ukweli wa kazi yangu nitaondolewa kazini. Bora uondolewe kazini kuliko kwenda kufelishwa na mtu kwenye kazi yako.
Ama kwa hakika Habibu Kondo ni miongoni mwa kocha ambao binafsi nazungumza kwamba amekuwa ni kocha ambaye toka kipindi anacheza mpaka hapa ambapo anafundisha timu kadha kadha amekuwa vizuri zaidi. Tuje sasa kwenye swala ambalo ni la msingi zaidi, matazamio ya wanakigoma, matazamio ya wana Lake Tanganyika, matazamio ya walio wengi zaidi waliopo ndani ya mkoa wa Kigoma. Baada ya kukuona wanajua umekuwa coach, umekuwa mchezaji, lakini upo ndani ya Kajuna. Wanataka kufahamu kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kwamba kuna mkataba au umejitolea kufundisha timu ya Kajuna FC.
Unajua kwanza mimi nimekuja Kigoma kwa sababu huyu mtu unamzungumzia Kajuna, mwenye kampuni ya Kajuna Investment, mimi ni jamaa yangu ama ndugu yangu kabisa. Sasa kipindi hichi mimi nilipokuwa nimepumzika kufundisha matimu ya Premier League huko, kwa sababu sasa nipo kwenye matayarisho ya kwenda kwenye hatua nyingine ya masomo yetu ya kazi zetu, yani kwenye pro license. Kwa hiyo najitayarisha kwenda kwenye hiyo pro license. Sasa na yeye ni ndugu yangu, aliona kwamba ana kazi yake huko, ana timu zake za vijana, na mimi mwaka huu nilimaliza kwenye timu ya taifa ya under 18. Unajua miezi mitatu karibu minne iliyopita tulitoka kwenye CECAFA kule Kenya. Kwa hiyo bado nilikuwa na nafasi ya kuangalia kama kuna vijana wanaweza wakapita moja kwa moja kwenda katika national team hiyo under 18 au under 20. Nafasi hiyo tunapewa kule kwenye shirikisho letu kwamba utapokwenda eneo lolote basi jaribu kufanya scout ya ya hao vijana ambao wanaweza kaja kalinyanyua taifa. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza kilichonileta huku kuangalia kama kuna vijana ambao wanaweza kapenya moja kwa moja kwenda kucheza kwenye timu za taifa za under 17, under 20 na under 18. Yes.
Ama kwa hakika nahisi ni programu ambayo ilikuwa inahitaji kuibua pia vipaji vipya vya wanakigoma. Je, hao watu wamepatikana? La hasha. Kwa ukufunzi wako umeona labda kuna kitu wanahitaji kukiongeza ili wakalitumikia taifa?
Yes, kuna kitu wanatakiwa wakiongeze. Unajua huku chini shida, wachezaji wengi wanakuwa hawana walimu, kwa hiyo hawapati ile misingi hasa ya football. Huku chini mtu yote tu anaweza kusema mimi mwalimu, na kweli akakaa akawa anafundisha watu. Kwa hiyo anachowafundisha hakipo, sababu sasa hivi nilitangulia kusema football sasa hivi ni science. Unaona kuna mambo mengi sana katika mpira sasa hivi, kwa hiyo lazima ufundishwe. Kwa hiyo wao wanaweza kukuta hajapata ile misingi. Kwa hiyo kama mimi nilivyokuja naona vijana wangu niliokuwa nao wale, nimeona walikuwa na mapungufu gani, lakini nimefanya nao kazi mpaka sasa hivi wana mwelekeo. Wana mwelekeo sasa hivi kama vile wanaweza kufanikiwa kwenda katika kwenye hizo nafasi ambazo nimetangulia kuzisema za kwenda kwenye national team kwa under 17, under 18 na under 20. Na wapo vijana wataweza kupata hizo nafasi kwenda kwenye kituo. Sasa wao upambanaji wao kama wanaweza wakaweza ku compete na waliokuwepo na wao wakapata nafasi ya kubaki, basi wanaweza kwenda Tanga.
Yeah.
Yes.
Sawa, binafsi umezungumza maneno mazuri, lakini ninachotaka kufahamu kikubwa zaidi ni kwamba je, utaendelea kuwa na Kajuna au ulikuja kumpatia tu ubingwa kwa sababu umechukua ushindi ukiwa kama coach? Je, mwendelezo upo au umekuja kumsaidia then after unaenda kuondoka?
Nadhani yeye kwanza alinieleza malengo yake. Malengo yake ya kwanza ilikuwa kuchukua ubingwa wa mkoa. Na tumetekeleza hilo. Kwa sasa tayari anaweka lengo jingine kwamba anataka timu yake iwe bingwa tena katika ligi hiyo ya mabingwa ili iweze kucheza ligi daraja la pili. Yes, naona muda utakuwepo na tunaweza tukafanya kazi pamoja tena kuhakikisha kwamba timu inakwenda katika hiyo ligi inayofuata.
Kajuna amekuwa ni muumini wa falsafa ya kutumia vijana zaidi, na wewe ni muumini wa kutumia vijana especially wazawa. Kwenye timu ya Kajuna vijana wapo wengi zaidi na maisha yao ya soka, wengine wametafutia Dar es Salaam, wengine wametafutia Mbeya, wengine wametafutiwa hapa hapa Kigoma. Kwa jinsi ulivyoiona chemistry, wanaweza kufikisha nchi ya ahadi?
Yes, wanaweza. Unajua Kigoma kuna vipaji sana, isipokuwa muendelezo wa vile vipaji ndio unakuwa mgumu. Sasa sielewi kwa sababu ya uchumi au wao wenyewe tu mazingira yao ya kimaisha. Kwa sababu ni kitu cha ajabu sana kuona kwamba Kigoma hakuna timu ya daraja la pili, hakuna timu ya daraja la kwanza. Premier League ndio hiyo iko huu mwaka wa tatu nadhani Mashujaa ndio ipo katika hiyo ligi, lakini Kigoma ilikuwa takriban miaka karibuni 10 na ngapi kulikuwa hawana timu hata kwenye hiyo Premier League. Sasa nimefika nimeangalia nini cha kufanya au kwa nini hawawezi kufanikiwa. Cha kwanza unaona kwamba hakuna timu kabisa kusema kwamba hii ni timu na watu wana malengo na hii timu wapi inatakiwa iende. Hilo ndo jambo la kwanza. Kushakuwa mnacheza tu mradi mnajifurahisha, hakuna kitu ambacho mnaweza mkakijenga. Lakini Kajuna nadhani yeye jambo lake la kwanza kuniambia wakati niko Dar es Salaam, yeye ni kutaka kunyanyua vijana wa Kigoma ambao wameona wengi talented. Unaona? Kwa hiyo kama watampa support wanaweza kufanikiwa, lakini ndio hivyo tunapozungumza viongozi wetu wa mpira, unaweza kukuta kuna mtu anataka kufanya jambo zuri lakini anaweza akapingwa. Unaona? Kwa hiyo akipingwa kuna hakuna kitu ambacho kitakachoendelea, lakini kama watamsupport ana nafasi ya kuwatengenezea timu nyingine hapa ya championship.
Neno lako la uthubutu na kuwaomba vijana waendelee kulipenda soka na kuupenda mpira kama wewe ambavyo uliupenda na unauishi mpira na utaufikisha mpira kwenye nchi ya ahadi ndani ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania.
Kikubwa ushirikiano, akiona kama kuna vijana wana vipaji unatakiwa wasupport ili waweze kufika huko ambapo wanatamani kufika, kwa sababu bila support hawezi kufanya chochote. Mpira unahitaji mambo mengi sana, hasa financial, kwa sababu mchezaji hawezi kuwa anaenda kufanya mazoezi alafu hata kula yake inakuwa ya tabu. Unaona facilities zenyewe hazipo, inakuwa ngumu. Lakini wakitokea watu wanne watano na wakiweza kumiliki timu kama alivyofanya Kajuna, basi baada ya miaka miwili unaweza kukuta Kigoma hapa kuna timu mbili labda kwenye Premier League. Yaani hivyo vitu vinawezekana kwa sababu kuna vipaji sana. Yes.
Kwako kama kocha, kuna mikataba ambayo inakuja mezani ya makocha wazawa na makocha wa kigeni. Mara kadhaa huwa inatokea sintofahamu, Mkataba ule ule, klabu ile ile ambayo labda kocha mzawa alipata nafasi ya kuifundisha, ile anavyohudumiwa sivyo ambavyo anahudumiwa kocha wa kigeni. Nyinyi kama makocha binafsi huwa mnajisikiaje?
Unajua swala la mikataba linakuhusu wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukiona mwenzako anahudumiwa hivi, anapata facility hizi, alafu wewe unachukia, yani huo ni unaweza kusema maki naweza nikazungumza neno kali zaidi hapa afu likawa watu halijawafurahisha.
Ni baya ndio.
Lakini hayo ni matatizo yako, kwa sababu wewe mkataba unapewa wewe, unausoma wewe, afu unaukubali wewe mwenyewe.
Una confirm mwenyewe kama
Wewe mwenyewe ndo unakubali yes 1 2 3 yes 1 2 3 yes, mpaka unaenda kufanya kazi. Kwa hiyo mwenzako akija pengine akipewa ule mkataba akiuangalia anasema no, hapa no, hapa yes, hapa no, hapa no, nahitaji hivi. Kwa hiyo yale mahitaji yake anakubaliana nayo, atapokubaliana lazima ayapate. Sasa wewe kama mwanzo hayo mahitaji hukuyaweka, afu unakuja kumwona mwenzio kapewa yale, alafu wewe unataka kupaniki uanze kuzungumza kwa sababu watu wa nje, hayo makosa ya kwako mwenyewe. Na mimi unavyoniona hapa niko nje ya hiyo Premier League kwa sababu ya hiyo mikataba. Mimi sasa hivi nina mikataba karibuni minne ya timu za Premier League, hata ili dirisha dogo. Lakini mimi pia wakinipa mkataba wao na mimi nawapa mkataba wangu, mimi nahitaji mkataba wangu hivi. Wanashindwa, wakishindwa naambia basi time yangu mimi itafika. Lakini si kwamba unaona mwenzako kapata mkataba huu, unaona una maslahi zaidi, afu wewe unakasirika unasema huu kwa sababu katokea nje. Hata wewe pia unaweza kupewa mkataba. Weka misimamo yako kwenye kazi yako, amini kwamba unaweza na unaweza kulipwa hiyo hela. Kwa hiyo hiyo ndio shida, kuto kujiamini tu, lakini kusema kwamba wageni wana tofauti na sisi, utofauti tunauleta sisi wenyewe. Kwa sababu mimi nishafanya kazi na wazungu, nikwambia Azam pale nimefanya kazi na wazungu karibuni wanne, kama miaka 4 niko pale. Naona wale wazungu wao misimamo yao kwenye kazi yao. Unajua mzungu wa kwanza pale Azam yule Marcio Santos ambaye miaka ya nyuma alikuja kufundishaga Simba Mbrazili. Yes, yule ndo alikuwa bosi wangu wa kwanza pale Azam wakati timu tayari nishaipeleka kwenye Premier League. Yule aliondoka kwa sababu ya misimamo yake ya kugomea tu amri za viongozi kusema kwamba mchezaji huyu hapaswi kucheza hii mechi. Yeye akasema sio kazi yenu, mchezaji atacheza hii mechi. Wakati anajua kabisa kitendo cha kuwagomea viongozi kuna nafasi kubwa ya kuondoka katika hii kazi, lakini akasema no way. Kama nafasi ya kuondoka nitaondoka, lakini siwezi kuenda nje ya kazi zangu zinazungumzaje kwa wakati huu. Kwa hiyo aliondoka kwa ajili hiyo. Na alimchezesha yule mchezaji na viongozi, mwisho wake akakasirika, akamwita ofisini, akamvunjia mkataba, akaenda zake. Na mwalimu wa pili pia aliondoka hivyo hivyo kwa swala hilo la mchezaji hivyo. Alisema tu mchezaji huyu na huyu kwa nidhamu yao hapaswi kucheza kwenye timu yangu. Wanapaswa kuwa nje ya timu yangu, na viongozi wakasema no, hawa wachezaji hawezi kuwa nje ya timu yetu. Kwa hiyo kama huwezi kufanya kazi nao itabidi wewe ndo uondoke. Huyo alikuwa Amurini Tamaa, na mchezaji mwenyewe alikuwa Ramadhani Chombo Lidondo na Marehemu Mafisango. Yes, tulikuwa nao Azam, hao walikuwa walifanya utovu wa nidhamu kidogo.
Sawa.
Mwalimu akasema hawa sihitaji tena kuendelea nao. Viongozi wakambishia, wakapambana wachezaji wao wabaki, akasema yes no, mimi acha mimi niende. Basi wakamvunjia mkataba akaenda zake.
Wao wabaki, mimi niende.
Unaona, kwa hiyo hao makocha nje wana misimamo, wao hawaangalii kipato changu kwa sasa kwamba hapa lazima nikubaliana naye kwa sababu maisha nyumbani anaenda. No, yeye kwanza anaangalia kazi yake alafu ndo baadaye kitafuata hicho kipato.
Coach, kwa nini usiangalie we binafsi dirisha dogo hili, timu nne, profile yako ni kubwa, watu wanapenda kukuona ukiwa mwalimu mwingine mzawa, ufanye kazi, angalia namna fulani ya kuifanya coach.
Namna nimeangalia lakini ndio imeshindikana. Imeshindikana kwa sababu mpaka sasa hivi naona imeshindikana. Siwezi kufanya kazi ili mradi tunafanya kazi kwenye Premier League kwenye mazingira magumu, sio kweli. Kwa sababu mikataba mingi juu ya walimu wa Tanzania inawabana makocha, inawalinda zaidi viongozi, tuseme watu ambao wapo kwenye ma administration huko ndio wanawalinda zaidi. Sasa na tukitaka kuendelea kuingia katika mtego huo ndio kila siku tutakuwa tunalalama lalama. Hebu angalia mpaka sasa hivi ligi ya Tanzania ilishafukuza makocha ngapi washafukuzwa mpaka sasa hivi kwenye ligi hii ya ndani?
Tukianza na kocha wa kwanza alikuwa ni kocha wa Young Africa.
Unaweza kuniambia alikuwa na sababu gani ya kufukuzwa?
Administration kama ile utawala yeye pamoja na
Yes, nje ukitaka kuangalia performance unaweza kusema yule ana nafasi ya kufukuzwa kwenye timu kwamba hajafanya vizuri.
no great performance, wana play vizuri na role zote zinazingatiwa.
Shida nini? Wameiweka wazi shida? Hawawezi kusema kwa sababu ni vitu vya aibu.
Ni kweli.
Umeona kocha mwingine yupi kafukuzwa tena?
Kocha mwingine ni kocha wa Singida Black Stars.
Singida Black Star. Mpaka yule anamfukuza Singida amepoteza michezo mingapi?
Alikuwa amepoteza michezo miwili.
Na ana nafasi ya ngapi katika ligi?
Akiwa nafasi ya sita.
Nafasi ya 4.
Nafasi ya sita akiwa amepoteza mchezo mmoja ndo akadrop akatoka nafasi ya 4.
No, hapa unajua tuna Sizungumzii Fountain Gate.
Akiwa okay, sawa, nimekuelewa, nafasi ya nne.
Nazungumzia Singida Black Star yule mwalimu Uchebe.
Okay, sawa sawa.
Sawa, alipoteza mchezo mmoja, ana nafasi ya 4.
Ameondoka akiwa nafasi ya nne. Sawa.
Unahitaji nini kutoka kwake? Kwani viongozi wa Singida Black Star walikuwa wanataka kipindi kile wao wanaiongoza ligi nje ya Simba, Yanga, Azam, wao waiongoze ligi?
Sio kweli.
Hebu sio kweli. Sasa kwa nini kaondoka? Na nanyi mshai kuhoji kama waandishi kwa nini mwalimu kaondoka?
Reason. Ndio maana nimekutana na wewe.
Nyinyi tatizo mwahoji wale viongozi wanapomuondoa mwalimu.
Sawa sawa.
Unaona, mnatakiwa mwahoji waseme kwa nini huyu tumemuondoa, ili na wao mjue kama wana udhaifu. Ya sababu ni nini?
Sababu ni nini mpaka ameondoka?
Aacha huyo sasa, tuje sasa kwa huyu mwalimu wa Fountain Gate.
Mm.
Wamemfukuza mwalimu, timu ina nafasi ya ngapi?
Yes,
Ya 6. Wao walitegemea Fountain Gate ile inaongoza ligi mpaka sasa hivi. Kwa wachezaji wale waliokuwa nao, quality ya wachezaji waliokuwa nao.
sio sahihi.
Walikuwa wanategemea ni sasa kwa nini wamemuondoa? Wale kufungwa goli 4 na Yanga ni story.
Yaani ni normal situation.
Sasa wao unamfukuza kwa ajili ya mechi au mechi gani nyingine? Sasa nyinyi hamwahoji wale viongozi, mlikuwa mnawahoji, inafika time na wenyewe ingekuwa wana aibu, wana matatizo.
Anashtuka kidogo. Mm.
Yaani viongozi wa mpira Tanzania wana matatizo, yani kama tunaweka wazi hamwezi kusubutu kuwasogelea. Ila sababu makocha Tanzania wengi waoga, najua mimi nikizungumza ukweli sintopata timu ya kufundisha. Lakini kwenye reality walimu wanateseka sana kwenye ligi ya ndani, walimu wanateseka sana hasa walimu wa ndani. Na ndio maana walimu wa nje pia hapa hawakai. Mtu akikaa akiona uongo uongo mwingi, anachukua begi lake anaondoka.
Mmoja miwili.
Unakumbuka kuna mwalimu alikuja kufundisha hiyo hiyo Singida, sasa hivi ndio inaitwa Singida Black Stars, sijui ambayo ilikuwa kipindi kile EF ikawa Singida. Walikuwa wanacheza mashindano ya kimataifa.
Mm. Ya, naikumbuka.
Naikumbuka ile Singida.
Ndio.
Yule mwalimu ulijua kwa sababu gani aliondoka yule mwalimu ambao alikuwa nayo kwenye mashindano ya kimataifa?
Mpaka leo sitambui.
Ambaye kamia South Africa.
Sijajua mpaka leo.
Matokeo yake akamchukua Gadiel Michael akampeleka South Africa.
Kule Cape City mpaka saizi ameondoka akaenda klabu nyingine ipo.
Yes, yule aliondoka kwa sababu kwa nini alimchezesha Gadiel Michael namba 6 kwenye ile mechi. Mechi ya kimataifa pale Chamazi.
Mm.
Huyo mwalimu ilikuwa game plan yake kuona kwamba yes, tunatakiwa tuwe strong kwenye defense.
Sawa.
Kwa hiyo Gadiel Michael ni mnyang'anyaji mzuri wa mipira. Ngoja nimweke kwenye holding midfield. Nitampa majukumu atayafanya. Wao walimuondoa kwa ajili, lakini siku ile mechi imemalizika, Gadiel Michael ndo alikuwa man of the match.
Sawa sawa.
Yeah, lakini wao walikuwa tayari washapa plan naye huko alipoona kile kikosi huyu hatufai hatufai mpaka mechi iishe, akabaki na msimamo wao kumuondoa, sababu naye alishakasirika, bora mimi niondoke, siwezi kufanya kazi na nyinyi. Kaondoka kaenda South Africa, kamchukua na Gadiel, na Gadiel ana shine kule. Yes, ana shine kule Gadiel.
Kwa mantiki hiyo tactical switch inabidi hivi vilabu utawala huo unazingatiwa. Professionalism ya mpira wa miguu ipo kwa coach, ndio maana unaajiriwa kwa pale. Sintofahamu za nje na uwezo, performance ndogo, sio kila siku mchezaji ataamka kwenye hiyo situation. Kwa mantiki hiyo nataka kuniaminisha kwamba kuna muda wanatakiwa kuwa wanawaachia muda mwingi sana, nyinyi ndio mnakuwa na wachezaji.
Yaani sio muda mwingi sisi ndio tunakuwa na wachezaji, sisi ndio muda wote tunatakiwa tuwe na wachezaji. So wao hawana nafasi kwa wachezaji. Sisi ndio tuna nafasi nao kuona saikolojia yao sasa hivi ikoje, nini saizi nifanye. Ni darasa tosha pia. Yaani mwalimu muda mwingi wewe unatakiwa ushirikiane na wachezaji wako kuona kwamba huyu ana udhaifu gani, ana shida gani saizi, akili yake imesimamaje, nini cha kufanya kwa sasa. Si kwamba mwalimu unatengeneza tu programu yako ya mazoezi, unakwenda mazoezini tu na train timu unaondoka zako. No. Kuna mambo mengi sana ya kufanya hapa. Kwanza saikolojia ya wachezaji wako. Lazima ukamate vichwa vya wachezaji wako ujue saikolojia yao. Alafu ndo unaanza kuangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja. Alafu ndo inakujia sasa nini nifanye kama huyu performance yake iko low na mimi nataka aje juu. Pengine unaweza kumtengenezea special training ukafanya naye ili mradi aje katika peak. Mwingine anakuwa kwenye performance ya chini kwa sababu ana matatizo yake binafsi. Hayahusiani kabisa na timu, pengine ya kifamilia, pengine nini. Kwa hiyo mwalimu unapaswa kujua na lazima uzungumze naye, umweke vizuri kisaikolojia yake ili aweze kufanya kazi. Sasa viongozi kwa sababu wao sio taaluma yao, hawezi kujua.
Tutarajie nini kutoka kwako baada ya kwenda kuchukua mafunzo edition hiyo nyingine ambayo ni phrase ambayo nahisi unaenda kuchukua tena baada ya kurudi? Tutarajie nini makubwa kutoka kwako?
Cha mbele unajua huwezi kukiona kwamba utaelekea wapi, lakini kila mmoja ana dream yake. Mimi nikiangalia na bado mpira nataka niufanyie mambo mengi sana. Na si muda mrefu nadhani Nitalizilisha hilo, nitalionyesha hilo kwamba mimi nimesimama katika eneo gani. Kama sio mwaka huu basi hata mwaka unaofuata, kwa sababu bado na mavutano na hizi timu ambazo ziko kwenye Premier League kwenye hili dirisha dogo. Kama tutafika mwafaka mzuri, basi kwenye raundi inayofuata nitakuwepo katika huo ushindani. Kama mambo ya kuenda vizuri, basi nitabaki kwanza kwenye ligi ambayo niko nayo sasa hivi kuhakikisha kwamba timu inapata. Angalia mwakani tunaanzia upande gani. Yes.
Coach, pasi na shaka Habibu Kondo umezungumza mengi zaidi. Mimi bila hiana, bila hajisi niseme inshallah lolote litakalokuwa linatokea liwe jema juu yako. Tumesikia mengi ya kuvutia, mengi ya kiutawala, mengi ya kisoka. Aliyezungumza hayo ni Habibu Kondo, kocha ambaye pia mara kadhaa alishawahi kuwa mchezaji wa vilabu tofauti tofauti, naye amezungumza mengi zaidi. Binafsi ni kutakia kila laheri huko ambako maisha ya soka yatakuita, iwe ni darasani tena, iwe ni kwenye Premier League tena, iwe ni kuziibua timu, kuzifundisha timu na kuziishi timu. Niseme kila laheri. Hii ni Red Pro Media. Jina langu ni Ilinga Finest Fadhili Marco Nyika. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Asante sana coach.
Shukrani sana, kazi njema.
Shukrani sana.
Haya.